Kutokana na janga la kiafya kote duniani, sherehe za Pasaka zimefanyika bila waumini kuwepo makanisani. Janga hili la corona likitoa taswira kamili ya hisia za huzuni miongoni mwa waumini wa Kikristo waliokosa kuadhimisha sikukuu ya Pasaka kwa mara ya kwanza kote duniani. Mwaka huu makanisa mengi ambayo hufurika watu kwa ibada za Pasaka yamesalia mahame, waumini wakilazimika kufuatilia mahubiri kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari. Hii ni baada ya serikali ya Kenya kupiga marufuku shughuli zozote za kidini katika maeneo ya ibada katika juhudi za kuzuia kuenea kwa virusi vya corona. Kama ilivyo ada hapa nchini Kenya, familia nyingi zilifunga safari kuelekea mashambani kuadhimisha Pasaka pamoja na familia, lakini safari hizo zimezimwa mwaka huu, hasa kwa wakazi wa kaunti za Nairobi, Kilifi na Mombasa. Kutokana na marufuku ya kusafiri, sekta ya uchukuzi aidha inalalama kuwa msimu wa Pasaka ulikuwa ni wakati wa mavuno kwao kutokana na idadi kubwa ya wasafiri na kuongezeka kwa nauli. Sikukuu ya mwaka huu imejiri wakati ambapo ulimwengu inapambana na janga la corona. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.